Ya ndugu yangu, ningejua mtu mwenyewe ndo huyu, nisingekuja. Em, njoo kwanza. Yaani mwanangu, sawa? Yaani kama hela yake umekula au dada, pambana naye mwenyewe. Ila kama hela yake ujala, mrudishie babu huu msala.
Yaani mnyama, mimi nimekupigia simu kwa malengo kwamba mimi nakuamini. Tayari pesa yao dada mimi ninayo. Ukisema tuache hii pesa inakuwaje mnyama?
Hela udada kula peke yako. Huyu dada ni msumbufu. Yaani udada ni msumbufu kishenzi. Chumba cha mwisho nimemtafutia mimi, ndio maana safari hajanitafuta kwa sababu ananijua. Huyu dada anakela mwanangu, anakela, mimi nakwambia.
Mwanangu unajua unaniangusha mnyama.
Hamna kwa huyu. Yaani kwa huyu baba acha nikuangushe. Yaani kwa huyu acha nikuangushe tu.
Kwa sababu tayari pesa yake mimi nishaichukua.
Hela yake tumechukua. Ah, wewe kula peke yako tu. Hiyo hela mia hamna hiyo.
Mnyama, nilikuwa nakutegemea ndugu yangu.
Ah, mwanangu hamna. Hamna mwanangu, ishu yenyewe ndo kama hiyo. Sibwana nikalime miraba tu.
Da, mnyama.
Hamna mwanangu kwa hilo. Ah, hilo wewe nisamee tu mwanangu. Endelea tu babu. Mbona ni issue yangu mwanangu?
Sasa itakuwaje ndugu yangu?
Kanifelisha. Da, yaani sikutegemea kabisa kama huyu mtu atanifelisha.
Afu achana nako kale kambea bwana, achana nako kale.
Basi haya, hamna shida. Hatuwezi kufeli, wala hatuwezi kushinda kitu chochote.
Kwa hiyo tunaenda kupata wapi saizi chumba?
Subiri. Kuna sehemu nyingine pale naenda kuangalia vyumba nilivikuta, lakini mwenye nyumba hakuwepo. Kwa hiyo inabidi tutoke hapa twende pale tukaangalie.
Kwa hiyo pale uhakika tunaweza tukapata.
Uhakika pale unaweza ukawepo, ila sasa tuombe kumkuta mwenye nyumba.
Aya, poa basi twende.
Tukimkuta sawa, ila tusipomkuta itabidi nivumilie mpaka jioni nitakutafutia.
Basi poa, twende tukacheki.
Sawa, ondoa shaka.
Sawa. Nitashukuru sana nikipata huu mtaa maana
Unaona haya majumba haya? Vyumba vipo vingi sana, ila gharama yake kubwa.
Yaani huu mtaa nikipata, nitashukuru sana maana nimechoka kufuatilia maisha yangu, yaani nilikotoka.
Jana tulikuwa tunategemea pale, tumerudishiwa hela. Unadhani tutaenda wapi sasa? Nyumba ngapi tumekataliwa?
Sasa tutafanyaje?
Sasa mi sielewi la kufanya kwa sababu wewe ndio umeyasababisha haya. Unajua kuna vitu vingine mimi hapa nimechanganyikiwa kiukweli. Right, kama tungepata kile chumba sawa. Sasa chumba chenyewe tumesharudishiwa hela. Vyumba vingapi tumefukuzwa? Madalali wote wameshatukataa saa hizi. Basi tuhamie twende mbali, twende mkoani basi kama vipi. Maana naona huku kumeshatushinda. Maana kila tunapoenda mtaa wote wanatujua.
Basi. Yaani mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Wazo langu, twende kwa mama jioni tukamuombe kile chumba kimoja cha kuweka vyombo. Jamani, hodi.
Karibu shemeji.
Shemeji.
Jamani, karibu.
Shemu, karibu.
Asante.
Asante. Shemeji huyo. Leo nimekukuta.
Hey, niko nyumbani leo shemeji.
Mishemishe nyingi.
Kei, njoo basi.
Eh?
Umenibahatisha leo shemeji. Si unajua tena pilika pilika shemeji, mambo ya maisha.
Ah, mama shikamoo.
Ukicheza tu maisha yanakuchezea.
Maraba, karibu.
Mama, shikamoo.
Asante.
Maraba, karibu.
Ngoja nilete kitu shemu ukae kwanza tupige stori mbili tatu.
Mimi sikutegemea kabisa kama nitakukuta.
Karibu. Shemeji, mimi nipo.
Eh?
Na pa kwenda basi. Nikitoka nimeenda kazini. Haya, vipi na wewe?
Safi mambo.
Safi, za nyumbani. Mmeadimika?
Tunakujaga hapa haupo.
Mwenzangu, ndio hizo mishemishe tena za kuuza ndizi barabarani? Ehe, nashinda huko huko.
Shemeji, habari za hapa?
Shemeji. Safi.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, karibuni.
Asante, maana wewe hatukukutaji hapa.
Nakwambia na hizi mishemishe za hapa mjini.
Ndiyo.
Tunauza ndizi hapo sokoni basi we. Cha msingi upate kula tu.
Pesa si mnapata lakini?
Tunapata hivyo hivyo tu za kula. Tutafanyaje? Wakina Kei tu waende shule basi.
Tunakujaga hapa tunamkuta Kei tu na bibi yake wenyewe.
Kei mwenyewe ndo huyo. Haya, nawe vipi?
Poa tu za kwako. Safi.
Huonekani?
Si Tupo tu tunakuja haupo.
Ah, mishemishe tena hizi.
Ah, leo tumekubahatisha.
Eh, leo nipo.
Aya.
Mama, shikamoo.
Maraba za huko.
Salama.
Haya, karibu.
Asante, asante.
Yuwi!
Leo umemkuta shemeji yako.
Ah, tumemkuta kwa kweli, maana huyu.
Anatembea huyu.
Habari za hapa lakini mama.
Nzuri tu za huko kwenu.
Za tangu siku ile.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo. Ah, tunamshukuru Mungu.
Nyinyi ukoje?
Mama, zatoka juzi.
Nzuri tu za huko.
Safi.
Haya, kuna mpya gani huko?
Jamani, si tumekuja kuwasalimia tu, kwani vibaya?
Haya, tunashukuru kama mmekuja kutusalimia. Maana yake watoto wa mjini wanasema tupeni mpya za huko. Kuna mpya gani?
Sisi tumekuja kusalimia. Jamani, si tumekuja kuwasalimia tu.
Si uongee ukweli, acha kuchelewesha muda hapa.
Aya bwana. Mama we, tumekuja sisi tuna shida.
Shida gani tena?
Tunaomba tusaidie chumba kile cha vyombo.
Eh.
Kaya hata hizi siku hizi mbili. Baada ya hapo tutatafuta chumba chetu, tutaondoka. Maana hapo tunapokaa tumeambiwa tuhame. Mwenye nyumba alikuwa
Alafu kuna mama.
Mama mimi niko ndani.
Unaongea sana.
We Lucy. Lucy. Hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa. Hebu hizo tabia zako usifanyie huko ukiwa na mume wako, sio hapa mbele yangu. Unawezaje kufanya kitendo ulichokifanya pale? Kwa nini unanyanyasa kijana watu namna hii? Unamziba mdomo asiseme. Kwa nini?
We dada, umemwona alichokifanya? Anapita kwa shemeji yake anamlegezea legezea macho.
We, shika adabu yako. Shika adabu yako nakwambia. Yule shemeji yake tu, kwa nini usiongee? Wamefanya nini cha ajabu alichokifanya?
Wanalegezeana macho.
Wewe cheza na akili yako.
Asama, mimi yule si mume wangu, kwa nini anapita na mwangalia mwangalia vimacho vya nani?
Kwani wewe unakuwa na mawazo gani? Yaani una hisia gani hapo sasa? Na wewe ni dada yako, tumbo moja, mmetoka wote hapa. Unachowaza hicho kitu gani?
Asaje siku nikiwa sipo atamlegezeaje? Si atamlegezea, atamvalia kanga moja.
La, astaghfirullah. We mtoto we una balaa. Tena una balaa kweli hapa. Jamani.
Asama na balaa gani? Mimi nimemtukana? Nimemtukana? Mimi nimemuonya, sijatukana.
Hayo unayoongea si matusi haya.
Sijamtukana, mimi nimemwambia sana ngoja nimkute huko huko.
Wapi sasa? Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
We dada,
Huyu mtoto, Mungu wangu nisaidie.
Abe.
njoo. Hivi dada unamtaka nini shemeji yako? Kwa hiyo unapita pita unamlegezea macho ili iweje?
Wewe una akili wewe?
Ninazo. Je, siku nikiwa sipo utalegeza mara ngapi?
Wewe una akili kweli wewe?
Kwa nini umlegezee macho shemeji yako?
Tuheshimiane. Hey. Nakuuliza una akili?
Je, siku nikiwa sipo utamlegezea mara ngapi?
Wewe, tuheshimiane.
Sitaki sio mlegezee macho. Yule ni shemeji yako na mimi ni mume wangu. Heshima ifuate
Mama huyu
Jamani,
mkondo.
mwanao huyu.
tambweni mko kwangu hapa.
Wewe.
Ndio usilegezage macho.
Wewe huyo dada yako huyo.
Tuheshimiane, sitaki mazoea.
Jamani, hivi Lucy mwanangu. Lucy, huyo ni dada yako. Ndio katangulia kuliona jua. Angeziba njia wewe usingekuwepo. Huwezi kumfanyia ufedhuli namna hiyo. Yule ni shemeji yake tu.
Apite kwa heshima. Eti mama, mtu shemeji yake anapita afu yeye analegeza macho. Alafu anaangaliana na minyana minyana macho, anaongea ongea ongea.
Sasa wewe hisia yako inakupelekaje?
Angekuwa mume wake na mimi nikamfanyia hivyo angejisikiaje?
Niambie sasa unawaza nini?
Mama huyu mwanao tatizo anadharau, alafu ananitusi. Ananiambiaje maneno kama hayo mimi?
Mimi sijakutukana, yeye anakwambia ukweli. Huyu ni shemeji yako na mimi ni mume wangu, kuwa na heshima naye.
Wewe tuheshimiane. Mama nitampiga huyu mwanao.
Unanipiga mimi, nimekufanya nini sasa? Usinipige wakati mimi nakuelekeza.
Wewe, hey, unanielekeza kitu gani?
Nakuelekeza kwa nini unapita kwa shemeji yako na mkodolea macho na mlegezea macho?
Alafu wewe ngoja nikuoneshe. Wewe, alafu wewe ngoja nikuoneshe wewe.
Jamani, mbona mimi sitaki makelele hapa kwenye nyumba yangu.
Sitaki, sitaki, yaani ndo sitaki.
Tafadhalini. Hivi watoto wamekaa na kusikilizeni nyie tu. Hizo siku mbili tu ndio mambo yanatokea makubwa namna hii. We mtoto we.
Wamemchokoza wenyewe.
Amekuchokoza nani?
Kwa nini unamwangalia shemeji yako?
Amekuchokoza nani?
Kwa nini
Amekuchokoza nani?
Hayo maneno gani ya kuongea hayo?
unamwangalia shemeji yako na macho ya kulegea?
Maneno gani ya kuongea hayo? Yule si mume wako na yule mimi ni mkwe wangu. Yaani huwezi ukaongea vitu vya namna hiyo mbele yangu mimi. Sio maadili hayo.
Sitaki sasa dada, nishakwambia. Kwa nini ukipita kwa shemeji yako unamlegezea macho?
Wewe shika adabu yako.
Unajikuta eh? Si ndio? Je, siku nikiwa sipo ndo inakuwaje?
Haya mama. Haya.
Sitaki. Nimeshakataa.
Mama, samahani kama nitakuwa nimewakosea. Hiki kinachoendelea hapa, haya ni matusi kwangu.
Asa wewe mtu umebeba begi unaondoka, unaondokaje sasa?
Chunga akili yako. Mama, ingekuwa sehemu nyingine au sehemu yoyote ningevumilia, lakini sio hapa kwa mama mkwe. Shemeji, mdogo wako ananitukana mimi. Anachonifanyia hapa manake ananitukana. Sasa sikiliza, naomba nikuache. Kaa peke yako, pengine utayaweza.
Asa unaniachaje mimi peke yangu?
Shaje sasa?
Ehe.
Asa mama, mbona mnamwacha anaondoka?
Hayo ndio uliyoyataka.
Asa mama, mnamwacha anaondoka, anaondokaje sasa mama?
Tunamwacha sisi tufanyeje?
Simzuie. Kumzuia mtu anaondoka.
Mzuie nini? Si ndio jeuri yako?
Jeuri yako, hiyo ndio faida ya jeuri yako.
Umelikoroga utalinywa.
Nilikwambia mimi, hiyo ndio faida ya jeuri yako.
Mwana ukanyiki.
Usiondoke. Naomba unisamehe. Sirudii tena mme wangu. Naomba unisamehe mme wangu. Usiondoke. Sirudii tena. Naomba unisamehe. Nimekudhalilisha sana, lakini naomba unisamehe. Turudi nyumbani. Yataisha. Nisamehe mme wangu. Bingwa, niko chini ya miguu yako. Nimekudhalilisha lakini nisamehe. Nisamehe, turudi nyumbani. Hebu ona tunavyoloa na mvua. Kubali basi twende nyumbani, mama nakusubiri. Sikudhalilishi tena. Naomba nielewe. Samehe. Turudi nyumbani. Yataisha. Nisamehe mme wangu. Bingwa, niko chini ya miguu yako. Nionee huruma basi mke wako. Nisamehe. Twende basi nyumbani mme wangu. Yataisha. Twende tukaongelee nyumbani. Yataisha. Kubali basi twende nyumbani. Nimekiri kosa. Nisamehe. Sasa ukiondoka utaniacha na nani? Mi bado nakupenda mme wangu. Bado nakupenda. Nisamehe mwenzio. Sawa, nimekosea. Nipo tayari unipe adhabu yoyote. Nipo tayari. Ili mradi tu usiondoke ukaniacha mme wangu. Usiondoke. Bado nakupenda, niko chini ya miguu yako. Nionee huruma mke wako. Nionee huruma. Nionee huruma. Kukimbilia kote huko. Sina hata viatu mme wangu. Hebu ona watu wanavyonishangaa. Kubali basi. Ona watu wanavyotuangalia. Kubali basi mme Wangu, twende nyumbani. Nimejifunza mwenzio. Sirudi tena. Dada, dada, ongea na shemeji yako asiondoke. Dada, mzuie basi mume wangu asiniache peke yangu dada.
Shemeji, huyu kashajifunza, hawezi kurudia tena.
Nitakuwa katika hali gani dada?
Hii ndo mara yake ya mwisho, hawezi kurudia ujinga aliofanya.
Nisaidie basi.
Nitamsimamia asirudie hilo swala.
Ningejua nisingeyafanya yote haya.
Naomba msamehe tu shemeji kwa siku ya leo. Huwezi amini shemeji, nimepigana mimi mpaka kuja hapa.
Kweli nimeamini mwanamke mjinga.
Na mvua hii shemeji, nakimbia kukufuata wewe.
Shemeji yangu pole sana kwa kukimbia. Shemeji, kama hakujifunza angekuwa kishajifunza. Nilivumilia mengi sana, alinitendea mambo mengi sana. Shemeji, kama hakujifunza angekuwa kishajifunza.
Nimekoma mimi, nimekoma mimi, nitakuwa mgeni wa nani?
Duniani siko peke yangu, yupo atakayeenda naye. Samahani.
Haya, dada yako yuko wapi?
Dada kaniambia anapitiliza kazini, anachelewa.
Hey, angekuja hata huku tujue tunafanyaje jamani.
Nasema anachelewa.
Haya, na mme wako?
Mama, yani du, kapanda gari kaondoka.
Hey, umemuona lakini
Nimemwona mama, nimemwambia nisamehe, hajataka kunisikiliza, kaniacha.
mwanangu, yote ni makosa yako.
Mama,
Huwezi kumlaumu mume wako wala huwezi kulaumu sisi wa familia. Tumejitahidi kila njia kukuweka kwenye mstari, imeshindikana. Nikwambia mwanangu, mume hatendewi hayo unayomtendea, lazima tu aondoke.
nimekosea mama, mi nitamwomba msamaha popote alipo. Niko tayari nimfuate hata alikoenda, nikamwombe tu samahani.
Kweli unasema hayo yanatoka rohoni?
Ndiyo mama.
Basi mwanangu, usihangaishe moyo wako. Mimi nitafanya kila jitihada ili tuone tunampataje na tuweze kumweka sawa, nikuombee msamaha kwake, ila uniahidi kwamba akikubali msamaha na wewe uniahidi kwamba hutarudia vitendo vyako vya kipuuzi, hutarudia tabia zako za ajabu ajabu.
Ndiyo mama, nakuahidi sitarudia tena, nitamheshimu mume wangu.
Kweli Lucy?
Ndiyo mama.
Mama, naomba nikukumbushe kitu. Mama, nimemkosea sana mama yangu kule. Makosa nililomtendea hayamstahili kabisa kufanyiwa vile kama mama. Najutia sana makosa yangu. Nakumbuka.
Mwanangu, naomba unga kidogo nikakaze ugali wangu kidogo pa umelainika. Kidogo tu, baadaye nitapanunua nitakurudishia unga.
Kwa kweli mama, hapo itakuwa ngumu. Mume wangu hayupo na vitu vyake ameshaniambia akiwa hayupo nisitoe chochote kitu chake ndani.
Sio vitu, nimekuomba unga.
Mama, ndo maagizo alioniachia kwamba akiwa hayupo hataki chochote kitoke nje. Sasa mimi naanzaje kuchukua unga ndani nikakupa mama? Hivi huoni kwamba utanigombanisha na mume wangu?
Unga mimi nataka kidogo, sikukwambia nipe nusu wala sikukwambia nipe robo. Nipe kidogo unga nikakazie ugali wangu umelainika.
Kwa kweli mimi siwezi kutoa. Tumsubiri tu sasa hivi anarudi. Maana hajaenda mbali.
Wewe mbona siku hizi umebadilika namna hii? Hata unga tu kidogo nakwambia nataka nikakazie ugali wangu pale kidogo ndio unaona shida kunipa. Ina maana ule ugali niache mpaka uungue mpaka ataporudi mumeo saa 10, saa 12 ndio nipike huo ugali, si ndio?
Asa mama, hapo mimi utanilaumu bure tu. Ni maagizo aliyotoa mwanao, sio mimi tena.
Kwa hiyo nimsubiri alipokwenda sikujui kama kaenda Mlandizi, kama kaenda Gongo la Mboto, nimsubiri yeye arudi ndio nichotee mimi unga nikapike, si ndio?
Mama, unapenda sana kugombana na mimi. Mama, nimeshachoka maneno yako. Nimechoka maneno yako. Wewe ndo unalazimisha kugombana na mimi. Nimeshakwambia mume wangu hayupo. Subiri basi arudi, atakuja kukugeia mwenyewe.
Si unakumbuka mwanangu? Ulidai jiko lako peke peke yako, ndio maana nikakwambia hizo dalili za uchoyo. Na huo ndio uchoyo. Kunipa mimi unga kidogo hapo mpaka mkoje mume wako arudi, ule ugali uungue pale mpaka turudi mume wako. Basi haina faida kuishi na nyinyi.
Asa mama, mwanao mwenyewe hataki vitu vyake vitoke ndani. Sasa mimi nitatoaje kama hayupo?
Kwa mtu mwingine, lakini kwa mtu mwingine sio mimi. Sasa hapa tunaishi familia. Yeye hana, mimi nampa.
Hiyo ni moja ya kitu, ni unga huo.
Sasa kama ndio hivyo mwanangu, sawa, mimi nitakusindikiza, ila ukifika kule umuombe msamaha kweli kweli, umshike miguu, kwa sababu hayo mambo uliyomfanyia ni mazito mwanangu, kumfanyia mkweo. Bora hata ungenifanyia mimi mama yako, lakini sio mkweo. Sawa.
Sawa mama.
Sasa ngoja mimi nikajiandae twende.
Wewe hujaondoka?
Mimi sijaondoka, nilishuka mbele pale.
Jamani, nikakuuliza, umemuona kapanda gari?
Nimekuhurumia mke wangu.
Kapanda.
Ah, mama huyu anajifanya anipendi lakini nimegundua ananipenda. Kalia sokoni wapi mpaka watu wananiona mimi mjinga.
Sasa tunaenda, mimi naenda kujiandaa na wewe hivyo vinguo vyako hivyo sio vya kuendea kwa mkweo. Kavae nguo ya heshima twende.
Mama, tunaondoka sasa hivi.
Sasa hivi hamna cha kungojea.
Sawa, basi haina shida. Mimi nawasubiri hapa.
Hata mimi nitabaki.
Sawa mke wangu, wewe jiandae. Ah.
Karibuni.
Asante msemaji mkuu, ndio mimi hapa. Bwana, hawa ni wanetu. Maisha yao mimi nayajua, wewe unayajua. Wala sio ya kusimuliwa. Umekaa nao unawajua A to Z, wazungu wanasema. Sasa katika maisha yote, katika mambo yote, wamekwenda, wamehangaika, wametangatanga na dunia huko, dunia imewarudisha kwa mama. Sasa bibi huyu kajifikiria, anasema mimi nipeleke kwa mama nikaombe msamaha niliyomtendea, ni mume wangu nampenda, aseme mwenyewe.
Lakini tabia za mwanao si unazielewa? Mwanao ana tabia mbaya Lucy. Hivi dada, mimi Lucy kunyima unga? Na unga sio kilo moja kilo mbili. Unga kidogo tu kwenda kukazia ugali. Lucy huyu mimi ananyima unga kweli? Haya maisha kweli? Lucy kunijibu maneno yao mimi kama mtoto mwenzetu kwa shule. Usimwone mkimya Lucy. Lucy sasa na Simba mwenda kimya.
Namjua.
Lucy ana jeuri. Lucy ana kiburi. Yaani Lucy katika section hizo zote kakamilika. Yuko vizuri. Simteti mwenye huyo hapa. Na sikwenda kumwomba huo unga kinguvu, nimeenda kumwomba kwa ustaarabu na kwa upole. Lucy anakuja rafiki zake pale sebuleni, ndio anafanya sehemu ile pale jikoni pa kusukia na rasta na shoga zake. Lakini ukimwambia fagia, Lucy afagii. Anakuambia mimi sikuja kwa sababu ya familia. Mimi nimeolewa na mume wangu, nifagie ndani mwangu, nipike chakula changu, nilale muda ninaotaka, niamke muda ninaotaka. Yaani kunipikia mimi chai, anaona pale kama anapikia timu ya mpira. Kunipikia mimi chakula cha mchana Lucy, anaona kama anapikia pale timu ya Yanga au timu ya Simba. Huyo mwanao Lucy. Hapo ndo tuposhindana mimi na Lucy.
Mamangu, naomba unisamehe sana. Nimekukwaza, nimekukosea heshima. Mimi leo ndo chanzo mpaka sasa hivi hauelewani na mwanao. Nilikoenda nimejifunza, nimegundua kabisa watu hawaishi hivyo. Ndo nimekumbuka mamangu, tumekwazana, tumeondoka kwa hasira. Tusamehe mama. Naamini ni mimi ndo mwenye kosa kubwa. Naomba unisamehe sana na kuahidi sitorudia tena.
Basi ameisha mwanangu. Mimi nimekusamehe mwanangu, ameisha. Naomba ukae mwanangu, kaa. Yameisha mwanangu, yameisha. Midamu umejua kosa lako, umekuja mwenyewe. Sijamtumia mshenga na hujamtumia mshenga, hujamtuma mtu kuja kuniambia maswala hayo. Nimekusamehe kizati mpaka rohoni mwangu, kwa sababu mimi ni mzazi, na uchungu na maumivu na ninauelewa. Kama umekuja mwenyewe umejua kosa lako ni nini, umejifundisha na umekuja kwangu kuniomba msamaha, basi kila mtu anaomba samahani usamehewa 7 mara 70. Mimi nimekusamehe leo mwanangu, mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu, sina shida na wewe.
Asante.
Nakushukuru mkubwa mwenzangu, yameisha. Hawa ni watoto wetu. Tikitibali kwa shambani kwako.
Huwezi kwenda kwa mwingine.
Mimi nimemsamehe mwanangu, aje saa yote, usiku, mchana, asubuhi, jioni. Mimi nashukuru mwanangu ameoa mapema. Nashukuru nimepata mtoto wangu wa kike. Na wewe kadhalika vile vile nashukuru umepata mtoto wako wa kiume. Haya, ondokeni na matembele yenu mkachambulie kule. Sasa tuna maongezi yetu hapa. Hawa ndio watoto wetu wa kutukimbilia. Sasa hivi shughuli zimeisha saa hizi. Nguvu zimeisha, miendo hatuna, safari hatuna. Kwa hiyo haya ndo majembe yetu, ndo matrekta yetu, ndo magurudumu yetu. Sawa mwenzangu.
Sawa mama.
Basi ameisha, hamna shida yoyote. Karibu sana.
Mwenzangu, mimi nashukuru. Kama kweli umeshamsamehe na moyo wako mweupe, basi asante ndugu yangu.
Mimi sina neno. Haya ni watoto wetu.
Sawa sawa tuwaombe.
Tikiti baya tu anasema liko shambani mwako.
Ndio, kwa tuwaombe dua.
Lakini wamejifunza.
Ndio.
Na mtu anajifunza kutokana na makosa.
Na makosa.
Mimi sina kinyongo chochote.
Haya.
Mama, mimi nashukuru sana. Ila nafikiri mambo mengi zaidi nitakuja kuzungumza mimi na wewe hapa nyumbani. Ila ni kwamba ninachoshukuru kwamba namshukuru mama yangu pia hapa, mama mkwe. Baada ya kutoka hapa katusaidia pakubwa tu sana. Nimeweza kukaa kwake bila tatizo lolote. Ila tatizo lilikuwa lina mke wangu. Ila naye mke wangu amejirekebisha. Nafikiri mengi zaidi tutakuwa tunakuja wenyewe hapa, tutakuwa yaani wewe utaona tu mabadiliko ambayo tuko nayo kwa sasa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, ila na mimi naomba unisamee pale nilipokukosea, maana najua nimekukosea sana. Nisamee sana mamangu.
Basi mwanangu, tuseme inshallah hili limepita. Sisi ndo wazazi wenu, au wewe mimi ndo mzazi wako. Unipokosea na ukenda mwenyewe ukajijua kama mimi mama hapa nimemkosea au mzazi wangu nimemkosea, suluhisho lake kuomba msamaha. Na sio mimi tu, mkubwa yoyote anayokuzidi umri unipomkosea, kwa sababu kwa siku ile la tukio lililotokea una hasira, una jazba, huwezi kusema chochote. Lakini baadaye hasira ikipungua, unaenda kwa mkubwa wako ambaye yule uliyomkosea, unaenda kumuomba msamaha. Kama uwezo wewe mwenyewe utapitia kwa mkubwa mwingine. Baba, mimi nimekuja, mtu fulani nimemkosea hivi na hivi na hivi na hivi, naomba twende ukanisaidie kuniombea msamaha. Binadamu mwanangu ndo anavyoishi.
Nashukuru sana mamangu, ila nitakuja.
Basi inshallah, mimi sina kipingamizi chochote, nendeni salama, salimini, mkaishi na Mwenyezi Mungu atakufungulieni milango ya riziki, mtapata riziki, basi maisha yataendelea.
Shukrani.
Mimi sina neno.
Basi tumemaliza jamani, tupeane yote mikono hapa.